Yes, bana, kuna tasnia ya uchekeshaji ya vituko Tanzania. Tunaye kijana ambaye ameweza kuteka hiyo tasnia toka mwaka 2016 kuja mwaka 2017.
Yeah.
Tunamzungumzia Mkali Wenu, si ndio?
Yes, Mkali Wenu amekuwa akitrend sana na video tofauti tofauti katika mitandao ya Instagram pamoja na YouTube, ambapo imemfanya akapata umaarufu mkubwa sana katika tasnia hii.
Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Mkali Wenu amefunguka na kusema kwamba sio kila mtu mwenye sura mbaya basi anafaa kuwa mchekeshaji.
Ha?
Kuwa mchekeshaji, kuwa comedian ni kipaji. At the same time, ENEWZ ikampa nafasi ya kipekee ya kumwomba Rais Magufuli mambo matatu, ila wakati anamuomba hayo mambo matatu atumie lugha ya Kiingereza.
Eh? Oh no.
Kaka yako
Yaani unajua katika wachekeshaji ambao wana sura nzuri Tanzania ni wa kuhesabu.
Anyway, akawashauri wachekeshaji wenzake wajifunze lugha ya Kiingereza baada ya yeye kufeli vibaya sana. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Enjoy.
No, sio kila mtu ambaye ana sura mbaya anaweza kufanya comedy. Kuna watu ambao wana sura mbaya lakini hawafanyi comedy. Kuna watu ambao wana sura mbaya lakini wanacheza romantic scene, scene za mapenzi. So inaangalika wewe una kitu ambacho unakifanya unakiweza. Sio kama kila mtu mwenye sura mbaya ndo ka Mungu nisaidie. Sio kila mtu mwenye sura mbaya anaweza kucheza comedy, hapana. Na comedy haihitaji sura mbaya. Unaweza kawa handsome boy kama mimi afu ukacheza comedy vile vile.
Baada ya kitu ndala. Ah, mweusi vile.
Ndala gani? Alafu tambua yule mama yako.
Ah, sawa sijakataa wewe baba yangu, wewe mama yangu sasa mzazi wake katamani metisa, lakini mbaya. Tatizo.
Wewe ndio mharibu mama yako. Alivyokuja wewe umeharibu kila kitu.
Baba sasa kuniogopea.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nimwache?
Kumwacha mashauri watu shao. Ana kumwacha lakini mbaya.
Kuna msichana ambaye nilikuwa na dream naye, mfahamu labda kama aliona anasema ah, msichana ni mzuri sana, life kama Mungu atajalia nitakuja kuwa na maisha yangu. So ni msichana ambaye namappreciate kwanza kwa star kabangu mimi. Kwa hiyo lazima ugumu uwepo. Huo ni ugumu ambao nikutana naye kwa sababu yeye alianza kutangulia, lakini pia ni mtu ambaye famous, unajua famous maarufu, anakutana na watu tofauti tofauti. Kuna watu wenye mahela zao wanakuja wanazielezea hisia zake kwake, uchanaelewa. So vitu kama hivyo vipo
Una hela lakini pia huenda alikuchukulia komedia.
maybe, na hakuna kitu ambacho tunapata shida sisi kama comedian. Yani comedian kwanza nikamfuata msichana nikiwa serious like ah, wewe bwana mkali unanichekesha, kumbe mimi niko serious. Alafu mtu mwingine tu anaenda pale uko serious, yaweza kuwa kwa mpendi kweli anamkubalia. Hicho ni kitu ambacho tunapata shida sisi kama comedian, kumtongoza mtu hata kama uko serious. Yani sasa mimi naweza nikaa niko serious bwana, sikiliza bwana, I know I am serious I love you. Lakini anachukia yani macho yako hivi ndo namkosa mamangu.
Lakini pia unahisi ulikuwa hauna hela ya kuweza kummiliki Uwoya?
Sijui kama nikisema hela ya kumiliki manake hata kama napenda kweli basi haiwezi kuwa kama nipende mimi anapenda hela zangu. Sasa mimi sipendi hiyo, mtu kama anapenda apende mimi, ampende Jackson Sipakila, asipende hela zangu.
Vitu vitatu ambavyo unatamani kumuomba Rais Magufuli kwamba ukikutana naye Rais wa Tanzania umuombe, lakini uviongee kwa lugha ya Kiingereza.
Ah, bwana ile mbona swali gumu. Ah. Eh bwana. Mimi hilo swali mimi gumu, nitashinda kulijibu kiukweli. Ni swali gumu sana kwangu. Yaani ni bonge la surprise question alafu gumu. Kwa sijui vipi. Sababu Kiingereza chenyewe kwangu mtihani. Alafu kingine tena sijui nitamuomba nini kwa sababu yani sijui nitamuomba nini Magufuli.
Tatizo ni kwamba Kiingereza au tatizo ni kwamba hujui unachotaka kumuomba rais wako?
Okay, yani kwanza sijui nitataka nimuombe nini, yani sijui cha kumuomba kwa sababu najikuta na vingi vya kumuomba unajua, alafu sijui yani sijui niseme kipi. Umeona? Lakini yani siwezi kulijibu hilo swali kikweli. Siwezi kulijibu hilo swali. Yeah, hilo najibu, siwezi kulijibu hilo swali.
Nachotaka kufahamu ni lugha inakuchanganya au ni kwamba hujui unataka kumuomba nini rais?
Yani sijui nataka kumuomba nini rais. Na pia lugha inanichanganya. Yani vitu viwili kwa pamoja. Lugha inanichanganya afu sijui hata kama ningekuwa najua lugha sijui nitataka niombe nini kitu gani rais. Yani sina tu cha kumuomba rais.
Hiyo inatokana na nini? Kwamba una kila kitu au una shida sana?
Yani nahisi nina shida sana. Kwa hiyo unajua unahisi yani sana una shida nyingi alafu ghafla umekuta 1000 hujui utumie vipi, yani uanze kununua kitu gani, chips, soda, yani ndio kitu ambacho yani sababu hiyo kwa hilo swali. Lakini light kama unasema da nikipata 1000 hapa unaipangilia nitanunua hivi na hivi na ushaipangilia alafu unatembea unaikuta 1000 utaweza kuitumia kama ulivyopanga. Lakini hapo mimi ni swali ambalo limeni surprise kwa sababu da yani siwezi kulijibu hilo swali. Kwa kweli jamani, wasanii wenzangu, lugha mtihani. Yani nimekosa bahati ya kumwambia rais chochote katika lugha ya Kiingereza. Kweli? Wasanii tujifunzeni Kiingereza, lugha ya mtihani. Bahati imenipita hivi. Laiti kama ningekuwa najua Kiingereza ningetiririka tu hivi, yes of course, na lakini baba lugha tujifunzeni.
Tujifunzeni. Ila labda tu niseme rais. Kwa tusha lakini lugha jamani, natamani muombe rais kitu lakini kwa Kiingereza.